Familia ya Franklin Obegi, mmoja wa watu wanne waliopatikana wameuawa na miili yao kutupwa Kijabe na Magadi, sasa inataka serikali kufanya uchunguzi wa mauaji hayo ili familia ya marehemu kupata haki. Kulingana na familia hiyo, Obegi hakuwa akiishi maisha ya kifahari kama baadhi ya watu wanavyodai. Inadaiwa kuwa Obegi na marafiki zake Mike na Eli waliripotiwa kutoweka kati ya Jumatatu na Jumatano wiki jana katika eneo la Kasarani jijini Nairobi kabla miili yao kupatikana. Wanashukiwa kuhusika na wizi wa mamilioni ya pesa kimtandao.
Alinipigia simu, "Mami, nataka simu yangu imezima, nataka only 70 shillings." Tulikuwa na huyu anko yake, kuna mama niliyoko hospitali, huyu anko yake ameongea, tulikuwa na yeye, nikamwambia Franki ananiomba 70 shillings na sina, sasa nifanyaje? Alafu akaniambia ambia papa yake, nikamwambia hapana, hata papa yake ana hizo 70. Hapo ndio tuliongea nayo ya mwisho.
But also the blogs that are there and the bloggers wenye wako huko who are giving out the negative stories, they seeing that they are scammers. I can just want to say that some of the people are jealousy because Frank, the lifestyle he lived, I can say most of the time somebody can have 10,000 shillings amue kupanda ndege aende coast. Hiyo si kuishi lavish lifestyle. He can buy a shoes, amue kupigwa picha a post. But on the ground, on the real sense, ni mtu mwenye alikuwa anaomba hata 100 bob atumiwe akule lunch.
Hapa mumeona nyinyi wenyewe hatuna chochote. Hata kutoa mwili Nairobi City Mortuary kufikisha hapa Nyamira ilikuwa shida. Hata sasa hii hatujapata sanduku, ni madeni tumeingilia. Tunaomba serikali tusaidie na pesa hata kidogo tu ya kupangia mazishi ya Franklin Obegi. Hizo pesa zake mingi iko ako nazo, kama siko zinaonekana mahali siko zitolewe kidogo, tupangie matanga yake. Hiyo ndio maombi yangu kama mzazi, baba mtoto.